Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Kwamba mahusiano pia nayo inapelekea sana mtu kutokuwa na afya sahihi, yani kutokuwa na usahihi katika akili, kutokuwa na
Kutoku.
Ni kweli, ni kweli, definitely.
usahihi. Mm.
Unajua iko hivi, nimesema kuna ile hali ambayo watu wengi wanaipitia. Nimesema katika watu wanaweza kuta mtu mmoja, si ndio?
Mm.
Inapotokea changamoto yoyote, unajua mtu ambaye mmekuwa kwenye mahusiano, labda mna mipango, mna ndoto na vitu kama hivyo, afu ghafla zile ndoto zinafanya nini? Zinakatika au zinaishia hapo.
Mm.
Kumbuka tayari wewe ni binadamu, utakuwa na changamoto ya mapokezi kwa bana, hichi kitu kimefanya nini, kimetokea.
Naam.
Kama mnakumbuka mara mwisho niliwaambia changamoto kubwa ambayo inaanzisha ugonjwa wa akili kubwa pia inakuwa kwenye mapokezi, namna ambavyo changamoto ikitokea unavyoipokea na unavyoihandle.
Mm.
Sawa. Sasa ikitokea changamoto ya mahusiano yamekuwa yameisha au kuna mgongano au kuna msuguano, ukashindwa kupokea, tayari unaanza kuingia kwenye zile dalili za changamoto ya nini, ya afya ya
Yeah, okay.
Afya ya akili.
akili, na severity inavyozidi kwenye zile changamoto na tafsiri na yale matendo ambayo na matukio ambayo unayafanya, ndio tunapelekea kwenda kwenye ugonjwa wa akili.
Wa akili.
Okay, dokta, kuna sisi wanawake tuna vimikopo vyetu hivi, kausha damu, kichefu, nini kichefuchefu, mikopo
Ndio.
Eh.
kichefuchefu inatupelekeaga sana tatizo kama ulivyoongea, mikopo mingine inasababisha ile pressure na kusababisha tatizo la afya ya akili.
Akili.
Lakini sasa imekuja kukumba watu wengi sasa hivi wana kisukari, watu wengi wana pressure. Hebu zungumza na wanawake wenzangu sasa hivi.
Naam, bana, wanawake sasa hivi wana mambo mengi sana. Yaani vitu vyao vimechanganyikana sana sasa hivi.
Mm.
Women empowerment imekuja, lakini matokeo yake ndo hayo. Ni kweli hii changamoto ni kubwa sana, na sio hivyo kwenye kausha damu na nini. Sasa hivi imekuwa na matokeo zaidi ya afya ya akili. Kwa mfano, unakuta kuna kiwango fulani ambacho lazima kipatikane, si ndio? Si ndio tunavyofanya kwamba lazima bana, kila siku kuna kiwango fulani lazima tukipate
Eh. Mm.
Mm.
kwako.
Nje na hapo wanakuja kukubebea friji,
Nje na hapo atakuja kubebea friji
Eh.
TV.
na nini, lakini pia kumbuka kuna watu wanaji-engage kwenye shughuli ambazo zinahatarisha afya zao, si ndio?
Mm.
Eh.
Mtu anatafuta lazima nipate hii hela, naipataje? Kuna watu wengine watatake advantage, watamtumia.
Au mwingine shughuli zile shughuli za uswahilini au sio uswahilini, of course sasa hivi imeingia hata huko ushuani Masaki.
Mm.
Mm.
Yaani watu unakuta ana shughuli sio chini ya 5 kwa mwezi na zote anataka apeleke zawadi.
Mm. Mhm.
Mwisho siku huyo mtu akishindwa kumrejeshea, ugomvi hapo ndo unapotokea.
Nipoanzia
Ndio.
Mm.
Ya. Kwa kweli ndio.
Kwa mtu anatafuta hela tu, imradi aende akampe mwenzake amtunze sijui na vitu vingine.
Ndio. Nafikiri hii pia inakuja kwenye majanga.
Naam.
Sawa.
Mm.
Wewe umeahidi na mmekubaliana, si ndio? Kwamba bwana tutakuwa tunafanya hivi hivi na hivi, si ndio? Wewe unashindwa kudeliver.
Naam.
Tayari unaingia kwenye ile hali ya hisia tofauti kwamba watu watanionaje, watu watanifikiriaje, si ndio? Watu wanakuja wanafanya matendo kama hayo ya kuchukua vitu, si ndio?
Mm.
Ya udhalilishaji, kwa sababu tumesema kwenye sababu za kisaikolojia kwenye majanga pamoja na udhalilishaji utaukuta hapo, si ndio? Sasa ile tayari itakupeleka kwenye dalili ambazo zinaambatana na changamoto ya akili.
Yeah, okay.
Sisi tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Yeah. Kwa hiyo yenyewe ni changamoto ya akili hiyo.
Kwa hiyo inakuwa ni moja ya sehemu. Sasa kwa uzoefu wako wewe wa hiyo fani yako ya udaktari, wewe unahisi ni nini tiba sahihi ya afya ya akili?
Ndio.
wafanya biashara wafanye kitu gani ili kuepukana na haya majanga?
Kwani wafanya biashara?
Sawa. Sasa kitu cha kwanza labda tuzungumze hivi kwenye matibabu ya afya ya akili.
Mm.
Kwanza lazima tuelewe kwanza, kwani dalili za afya ya akili ni nini? Kwa
Eh.
Mm.
sababu
Dalali ya
Dalili za changamoto ya afya ya akili.
changamoto ya afya ya akili, yes. Mtaenda kutibu kitu ambacho labda hamkifahamu, si ndio? Yes. Nafikiri tungeona labda dalili kidogo za mtu mwenye changamoto ya afya
Ya akili.
akili.
ya akili. Yes.
Eh.
Mojawapo kuna dalili ambazo zinaendana na hisia.
Naam.
Sawa?
Yeah.
Unahisi vipi? Si ndio?
Naam.
Tunaita hallucination. Unaona vitu ambavyo havipo. Si ndio?
Yeah.
Yaani unahisi kuna mtu anakuita, huyo mtu hayupo.
Hayupo.
Eh.
Unaona kitu ambacho watu wote hapa hatuwezi kufanya nini?
Ukiona.
Ukiona, si ndio? Unahisi watu wanakusema.
Dokta, hebu umesema ukihisi mtu anakuita. Katika watu wanne mliosema
Ameshajipata mmoja.
Upo eh?
Unajua kuna muda ile naam, vipi umeniita?
Huo ndio ujue umeanza kuingia kwenye changamoto ya akili. Watu sikilize.
Wa kwanza kumtibu huyu hapa.
Ndio, kwanza yes. Kwa hiyo kuna zile changamoto za kihisia, sawa? Kuhisi watu hawakupendi. Kuhisi watu wanakuchukia. Kuhisi watu wanakuonea wivu. Wewe mwenyewe kuonea watu wivu.
Ah, okay.
Sawa?
Unaangalia status za watu umebinjwa mdomo.
Ehe.
Ukisoma status za watu unaona kama wanakusema wewe.
Pia unaweza ukashangaa kufanya kazi sana.
Ha?
Kukosa mudi kabisa.
Kufanya kazi sana, umeamka saa
Hapo, yani
Yani kuna ile muda wa kazi umepita afu bado unafanya kazi.
12 upo kazini.
Na ile pia ni sehemu ya changamoto ya afya ya akili.
Hapana bwana. Huo ni mfanyakazi bora. Hebu dokta utuelezee.
Huyo sio afu
Subiri sasa utulie kwanza.
Ehe.
Yaani kumbuka kwenye definition yangu nilikwambia kufanya matendo, fikra, hisia isivyokuwa kawaida.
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 Sasa kawaida inaweza kawa extreme au less.
Kama nakumbuka vizuri. Sasa kawaida, yes. Zile kawa excess au less. Umeelewa? Hata kukosa mudi ya kufanya kazi. Sawa? Kuwa na hasira. Sawa? Na changamoto nyingine zinazoendana na hayo mazingira, si ndio? Kuna mtu ambaye anaamini uongo. Mtu ambaye ni mbishi. Sawa, mtu ambaye ni mbishi, yani ni mbishi out of nowhere, ni mbishi tu. Naye ana changamoto ya akili. Mtu mwenye hasira za karibu. Yaani kitu kidogo tu kapanic.
Kapani. Hey.
No?
Maana kwenye tafsiri.
Katika wanne mwingine amejipata.
Shida. Mwingine amejipata.
Sio mimi, sio mimi.
Mimi sijakutaja bwana, sijakutaja.
Nimemtaja mtu.
Na ile hali ya wasiwasi pia. Sawa? Na mara nyingi ile hali ya wasiwasi inaanzia kwenye msongo wa mawazo.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuviattain, kuvifanya na muda labda ni mdogo, na labda yani hata tuseme kwenye foleni tu.
Yeah.
Umechelewa, yani umechelewa tu sehemu na unaona muda umefanya nini?
Umeisha.
Umekuishia. Unaanza mgongano wa kiakili, si ndio?
Naam.
Unaanza kutanua, unaanza kukimbia, unaanza kuungaunga usafiri.
Usafiri.
Tayari upo kwenye crisis muda huo.
Kwa hiyo madereva wa Dar es Salaam iwafikie.
Wengi. Kwa sasa kwa sababu tulishasema zile ni changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo
Naam.
Okay.
zile waga zina last within a time. Yaani ukishatafuta, ukishapata solution ina last. Ila ile hali ya kutopata solution ndio
Okay.
Yeah.
inaleta hizi tabia zingine.
Tupe solution angalau tatu za nguvu kabisa ambazo watu wanaweza wakazipitia sasa hapo.
Sawa.
Ili mada aweze kutatua changamoto ya afya ya akili.
Sawa. Sasa kitu cha kwanza kwenye afya ya akili, sawa, nilisema mwanzoni kuna aina mbili, si ndio?
Naam. Naam.
Kuna zile changamoto ambazo ni za kibiolojia. Sasa nisikilizeni.
Naam.
Kwenye zile changamoto ambazo za kibiolojia kuna kurithi vinasaba kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Sawa. Usije ukawa unadili na mtu ambaye ana vinasaba hivyo, sawa.
Naam kabisa.
Changamoto nyingine tulisema changamoto nyingine ni magonjwa, sawa.
Naam.
Mwingine anaweza akawa na ugonjwa, kwa mfano malaria ikipata kichwani, si ndio? Ika affect ubongo, unapata changamoto zinazoendana na afya ya akili.
Naam. Okay.
Lakini pia kuna magonjwa kama degedege, si ndio? Na kuna magonjwa kama HIV.
Okay.
HIV kuna clinical stages, sawa.
Naam.
Clinical stage 4 kuna ugonjwa unaitwa cryptococcal meningitis. Ule ugonjwa una katika mojawapo ya dalili zake ni kuchanganyikiwa. Kwa dalili zote zile za changamoto ya afya ya akili unakutana nazo, ni ugonjwa.
Okay.
Lakini kitu kingine ni madawa ya kulevya, sawa, kujiingiza kwenye uraibu wa madawa ya kulevya, sawa. Sasa hizo changamoto zote matibabu yake yamekaa zaidi kitaalamu, sawa.
Naam.
Lakini kuna zile changamoto ambazo za kimazingira, Tumesema
Yeah.
Sawa.
majanga ambayo ni maisha ya kawaida, changamoto kwenye
Eh.
Stress na hata stress.
biashara, stress pamoja na depression ambayo inaweza ikapelekea kuwa na wasiwasi, kukosa ari ya kazi, kuwa na hasira kazini, kutafsiri vitu tofauti.
Mm.
Mtu anaweza kukusalimia ukahisi kutukana.
Vibaya.
Mm.
Sawa, unaanza kubisha na kuingia kwenye changamoto ambazo zinaweza zisiwe salama, si ndio?
Naam.
Kitu cha kwanza, ukiona ni kitu ambacho ni constantly, sawa, kinajirudia mara kwa mara, cha kwanza lazima uombe kuchekiwa.
Mm. Naam.
Msione shida kuomba msaada, si ndio?
Omba msaada.
Ule msaada unaweza sasa watu tukakusaidia bwana kwa hizi hichi hichi na hichi. Samahani, naomba niwape mfano kidogo. Wiki hii mwishoni mimi pia nafanya biashara,
Sawa.
Mm.
kiachana na taaluma yangu. Kwa mtu ambaye tuko naye ofisini kwenye biashara zetu, anaendesha gari, sawa, yeye akisimama kwenye foleni anahisi gari linatembea.
Mm.
Yaani amesimama lakini anahisi gari linatembea.
Inatembea.
Ikawa inamsumbua mara nyingi, lakini akawa anapotezea. Siku moja akaniita, bwana daktari, naomba nikuelezea. Akanielezea, lakini nilivyomsikiliza, naomba nisaidieni dawa. Nikamwambia, kabla hujaenda kwenye dawa kutakuwa kuna shida somewhere, be honest. Baada ya kuongea muda mrefu akaambia kweli nina changamoto za nyumbani, mnaweza kama mnazungumzia za mahusiano, si ndio?
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, kama ipo kwenye crisis ambayo bado alikuwa hajajua ni namna gani ya kufanya nini kuisolve.
Ya kuisolve.
Kuisolve na kuovercome.
Sio, umeelewa vizuri eh?
Naam.
Kwa wakati mwingine unapoona changamoto imekuwa, yani imekuwa kuna kitu kinajirudia ambacho sio cha kawaida kwenye maisha yako, namna ya kufikiri, namna ya kuamua, namna ya matendo yako ambayo ni sio ya kawaida, tafuta msaada uweze kupata kusaidiwa. Lakini pia kwenye kitu hicho hicho kuna kitu cha elimu, mataasisi au muunganiko wa vikundi. Kila sehemu kuna vikundi, kuna umoja na nini.
Naam.
Mnaweza mkapata nafasi ya kuwa mnapata vipindi vya watu kuwasaidia kwenye namna ya kutibu hii changamoto. Lakini pia kingine ni kupata tiba ya akili kwa maana ya psychotherapy. Sasa yes, maana yake utapata kukutana na wataalamu, utakutana na madaktari, watakutana na wasaikolojia, watakusaidia.
Okay. Hiyo kuna na wataalam sasa. Watakusaidia.